Na Naomi anarudi kwao, anamwambia Ruth, usinifate.
And that's why Naomi, she goes back home and she tells Ruth, don't follow me.
Anamwambia Orpa,
And she told Orpah, please just go and have your life.
nendeni. Lakini kulikuwa na mmoja ambaye anaitwa Ruth.
But there was one that is called Ruth.
Wanaweza kukukataa wote, lakini Mungu anainuaka Ruth wa maisha yako.
They can forsake you, all of them, but God leaves a Ruth of your life.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Do not give up. Don't give up.
Wanaweza kukukataa wote, wakasema haufai, lakini kuna Ruth ambaye Mungu amekutayarishia.
They can forsake you, all of them. They can reject you and say that you're not worthy. But there's a Ruth that God has.
Huyu Ruth, Biblia inasema ya kuwa
This Ruth, the Bible says,
mama mkwe anamwambia rudia, anamuaga kwa kulia, lakini Ruth anamwambia sikiliza, najua mume wangu
at the mother said, please go. Hugs her. But Ruth tells her, no, my husband
amefariki, na mimi najua wewe uko mzee, hauwezi nizalia, lakini nakupenda, upendo ambao hauna sababu, upendo ambao siangalii ulivyo, lakini moyo wangu unakupenda.
is dead. I know that you are old. You cannot give birth. But I love you. Love that has no reason. Love, I don't look at the way you are, but in my heart, I love you.
Sikuangalii, najua unaanza kuwa mzee, hauna chochote, hauna kitu, lakini nakupenda.
I don't look at you. I know you are already old. You have nothing. You have nothing. But I love you.
Mungu akupatie Ruth ambaye atakupenda pasipokuwa na sababu.
May God give you a Ruth that will love you with no condition.